Mtume akasema 72 yatakuwa motoni isipokuwa kundi limoja. Wanazuoni walikubaliana hili kundi la Ahmadiyya halimo katika yale makundi 73 ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja. Hawa hawamo. Kwa hiyo watukufu Islam, kabla ya kupana nafasi mwenyewe binafsi kwa heshima ya Sheikh wangu, kaka yangu, mwalimu wangu Sheikh Ali, ningelimuomba awe khatibu wetu katika masjidi hii Ijumaa, na hasatan tunamuomba kwa heshima yake aweze kutuandalia hii mada kutahadharisha umma wa Kiislamu kutokamana na hili kundi la nini la Ahmadiyya Ijumaa hii insha Allah taala, maana hivi ndio wakati wanashamiri katika kugawa misaada yao.
Hiyo imeshapita,
Sheikh, tunakuomba hilo jambo insha Allah taala.
imeshapita hiyo.
Insha Allah,
Naomba tena, imeshapita,
insha Allah.
imeshapita.
Naam. Baada ya hapo watukufu Islam, Sheikh Juma, naam. Baada ya hapo tutaipeleka maiki mubashara kwa shekhe wetu, kaka yetu, mwalimu wangu Sheikh Juma insha Allah taala aweze kutueleza ubaya na madhara ya bid'a insha Allah taala. Tunamkaribisha shekhe wetu, falyatafaddal. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa
Naam, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ala ali baitihi wa sallam tasliman kathira. Wa sharral umuri muhdathatuha wa sharral umuri muhdathatuha wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. A'adhana Allahu wa iyyakum minan nar. Ahbabi fillah, ikhwani shuyukh al-fudala, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Bila shaka kwa kweli, wallahi bila shaka shukrani za dhati zote kwanza zinamstahili Rabbul Izzati wal Jalal, ahad as-samad al-fard, Mwenyezi Mungu mmoja. Ndugu zangu, ashukuru Mwenyezi Mungu, shukrani za dhati, shukrani ambazo hazina upungufu. Ndugu zangu, Allah ashukuriwe kwa kweli, shukrani ambazo hazina masharti. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa kwa kweli kwa yote, kwa kutuneemesha neema zake usiku na mchana. Ndugu zangu, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimu salihati. Pia kwa kweli na kumtakia ziada na rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli amefanya juhudi, akafanya kazi kubwa katika dini hii. Ndugu zangu, alifanya kazi sallallahu alaihi wasallam mpaka leo Uislamu kutufikia katika nchi ambayo hata ukitembea katika nchi fulani wanakuambia Burundi, aina itaka Burundi, kwambia Burundi naishi wapi? Burundi ni sehemu gani? Lakini tuna Uislamu. Hadha neema. Hii inaonyesha juhudi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alifanya kazi kweli sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, na natoa shukrani kwa uongozi kwa kuandaa kwa kweli heka heka hizi na changamoto hizi, challenge hizi kwa kweli katika kukumbushana ndugu zangu, katika kukumbushana mashehe. Wallahi Mwenyezi Mungu awazidishie katika mizani ya mema siku ya Kiyama. Haya ni muhimu kwetu ndugu zangu Waislamu, kufata mafunzo, kukaa kufata mashehe zetu, kufata madarasa mashehe. Haya ndio yatatusaidia kuokoka na vizingiti na misukosuko na mabarieri na matatizo ambayo tutakutana nayo duniani ndugu zangu. Dini, mafunzo ya dini ndugu zangu, kufata vikao hivi, kufata harakati dini ya ndugu zangu. Tusiwe wavivu tukawa wapuuzi ndugu. Hapana shekhe, ni mawili ndugu yangu, ima uwe katika kufata dini Qur'an na Sunna na ufahamu wa mema waliotangulia, au uwe mfasi wa hizbu shaitan. Ni mawili tu, ima uwe katika wafasi wenye kufata mafunzo ya sahihan ya Qur'an na Sunna aliyotuachia Mtume wetu Muhammad sallama na fahamu ya wema waliotangulia ambao ni salafu saleh, au kinyume chake wewe utakuwa katika mkono wa kusoto, utafata sheitani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atulinde na hiyo hali. Lazima tujikusuru ndugu zangu. Vikao, madarsa hatuyafati, madarsa hatufati kabisa, tufati mashehe zetu ndugu zangu, kuunga mkono mashehe zetu, Kufuata waadhi ndugu zangu, haya yatatusaidia sana kujiweka sawa na kujipika ndugu zangu, na kuelewa wapi tunakwenda, sababu ulimwengu sasa ni ulimwengu wa changamoto sana ndugu zangu. Khatarul bid'a, ukhatari wa bid'a ndugu zangu. Hii bid'a, ukhatari wake, ukhatari ni mkubwa sana Sheikh, mkubwa mno ndugu zangu. Bid'a ambao tumetanguliza hapa ahsan kitabullah, tumezungumza hapa maneno mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumezungumza kuonesha kuwa ndugu zangu, wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar, kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Kila utakavyozua ndugu zangu ni dalala, ni upotovu ndugu zangu. Kila ukizua ndugu zangu kitu ambacho kitakuwa kina reference ni dalala, ni upotovu ndugu zangu, na kila upotovu utampelekea mwenye nao ndani ya moto wa jahannam ndugu zangu. Bid'a hii ubaya wake ndugu zangu, ubaya mkubwa wa bid'a ndugu zangu. Kwanza bid'a ina anwaa, ina vipengele fulani fulani. Kuna bid'a mufassaq na bid'a mukaffar, zote ni mbaya tu. Mukaffar ndo ashad sasa, ashad mukaffar ndio mbaya, hadhar hadhar, tumekatazwa kabisa. Kuna mufassaq, kuna mukaffar. Hizi ni anwaa za bid'a ndugu zangu. Wa khataru naw'u bid'a, na khatari bid'a iliyokuwa kubwa ndugu zangu, hiya bid'a itiqadiyya, bid'a ya itikadi, croyance ya itikadi, ambao Uislamu ni itikadi. Mtume sallam alituachia itikadi ndugu zangu, itikadi safia, itikadi nzuri, itikadi ya Qur'an na Sunna, na fahamu salaf salih na ufahamu wa wema waliotangulia. Hii ndio itikadi nzuri ndugu zangu. Kwa hiyo bid'a itikad, bid'a ya itikadi ndugu zangu, katika kuitikadi maaulia, mawalii, masharif, watu ambao wanaabudu al-qubur, makaburi, na kuomba istighatha, kuomba sekuu kwa wanani, kwa mawalii, kwa masharifu, kwa baadhi ya majina wanatumia. Kuna majina wengi wanatumia watu, wanajipa nafasi ambayo hawakupewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, hii ni bid'a mbaya ndugu zangu, hiya bid'a itikad, bid'a itikad. Qala Allah Ta'ala, sikiliza bid'a hii. Mwenyezi Mungu anasema nini katika Qur'an? Anasema wa anna hadha sirati mustaqim, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum an sabili. Nasema wanazuoni, Allah anasema katika Qur'an, anasema wa anna hadha sirati mustaqim mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyonyooka. Itikadi aliyotuachia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Utaijuaje sasa itikadi? Utaijuaje nao karibu na mashehe zako? Utaijuaje nao katika madarasa? Utaijuaje? Utairithiaje? Utaioteshwa? Utaijuaje? Ima uwe katika itikadi sahiha au uwe katika itikadi batila. Hakuna la tatu. Usijidanganye, usijidanganye na kofia na kanzu na ndevu na kukata suruale na kutembea na mswaki wa mti. Usijidanganye, usijidanganye kabisa. Ima uwe katika itikadi safia, safi kabisa ya sirata almustaqima aliyotushoria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au uwe katika subul, katika payote, katika njia za mauani. Huto ndo tunjia subul huwa albid'a, asubul huwa albid'a. Sasa wewe shekhe anakuja amewaandalia darsa, shekhe anakaa, watu wote wanashika viatu wanakwenda, panabaki watu watatu. Unasemaje? Tutaokoka kweli? Panabaki watu watatu, watu wanakuja katika mati swala, katika mati swala, msikiti unajaa. Tutaokoka? Hauwezi kuokoka shekhe, kwa sababu hauna ilham, hauna wahi. Lazima ufate mafunzo, lazima ujitolee, utegezo kwigora na kigoro. Lazima dini, ndugu zangu, sio luxury, sio raha, sio utulivu, sio kunyoosha miguu. Hapana, hapana, ni kuchoka, ni kujitolea ili urithi pepo, ndugu zangu.
Pepo hairithi ila wacha Mungu ndugu zangu. Na ucha Mungu hautauoteshwa. Hautaota. Hapana, hapana sheikh. Lazima ukae. Sasa ukisema wewe ni sheikh tayari umeshakuwa mufti, na wewe umeshakuwa ustadh, umeshakuwa doktor, na wewe umeshakuwa masters. Mushkila wallahi. Hayo ni matatizo. Allah anatuambia wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u wa la tattabi'u subula. Fateni njia hii iliyonyooka ndugu zangu. Tudhuwa wala msifati subul. Subul ndio bid'a. Hadha bid'a. Hatari ndugu zangu. Hatari kubwa sana ndugu zangu. Mtaipotea, mtaitoka katika njia yangu. Fatafarraqa bikum an sabili. Mtatoka katika sheme. Mtadevie tariki, mtadevie njia. Mtatoka katika njia ndugu zangu. Tushikamane na sirata mustaqim. Wajaa fi sunan. Imekuja katika hadithi katika sunan ndugu zangu kuonesha uhatari wa bid'a. Anna wa'adhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alituadhia Mtume sallam, alitoa waadhi mau'izatan baligha, mawaidha makubwa sana, makali sana. Mtume sallama akasisimuka, Mtume macho yakatoka kabisa, miale ikasimama sallama, akahubiria kabisa, masahaba wakapata oga. Naam, baligha, makali sana. Wajlat fiha alqulub wa dharafat fiha alayun. Naam, macho kabisa, machozi yanamtoka sallama, hali inabadilika, uso wake ukabadilika sallallahu alaihi wasallama. Masahaba akasema, ya Rasulullah, kaannaha mauidhatun muwadda, mbona sio kawaida yako sallallahu alaihi wasallam, kama vile mawaidha yako unatuaga ya Rasulullah. Mawaidha ya mwisho anafunga Mtume sallama, anamalizia, anajua kwa sababu ana wahi sallallahu alaihi wasallama. Naam, anasema kama vile mawaidha ya kutuaga ya Rasulullah, fa ausina, tupe wasia ya Rasulullah, tuusie, tuusie Rasulullah. Mbona tuwasogelee mashekhe zetu watuusie? Mbona tuko mbali na mashekhe? Alulama warathatul anbiya. Mnajua kama maulama ndio warithi wa mitume? Maulama wetu ndio warithi wa mitume ndugu zangu. Alafu naingia mu ideology kwambia mashehe wote, mashehe wote, mashehe wote, mashehe. Watu wa mashehe wote ni wa nini eti? Mashehe wote ni mabandi. Mashehe wote wafai. Mashehe wote, mashehe wote, mashehe wote. Nani anakuambia? Itikadi gani hiyo inakuambia hivyo? Inakukimbiza kwenye nuru, inakuingiza kwenye giza. Wewe huelewi. Mashehe wafai, mashehe wafai. Nani anafaa? Alafu itikadi mbaya zinakuingieni. Itikadi mbaya zinakuingia bila kujua. Sababu umekwisha zima nuru, umezima mwanga, umezima éclairage, umezima tochi, utabaki utatembelea kwenye giza. Unayajua hayo? Unajua? Unajua kama utatembelea kwenye giza? Umeingia katika kimangamanga tayari. Mtume sallama katika hadithi hii anasema, ausina ya Rasulullah, tuusia Rasulullah. Usikum bitaqwallah, na kuhusieni jambo la kwanza mmokope Allah subhanahu wa ta'ala. Usikum bitaqwallah azza wa jalla wasami wa ta'a, na mwenye kusikia wenye kutii. Acha kiburi. Sami wa ta'a, tu wenye kusikia na wenye kunyenyekea na kutii. Ndugu zangu, hii ni kanzi, hii ni gift Mtume anawachia masahaba na nakuachieni na tunajipa leo ndugu yangu, siku ya leo ndugu zangu. Mtume katika mawaidha haya mwisho, wasami wa taa, mu wenye kusikia na wenye kutii. Naam. Wa in tamara alaykum al-abd, japokuwa awe kiongozi wenu abd habashi, katika riwaya nyingine awe mtumwa au slave, awe munharau, anatoka huko Ruguru, anatoka wapi Bugendana, au hapa hose, japokuwa sio katika kabila yetu, japokuwa atakayekuamrisheni, atakayekuwa kiongozi wenu ni abd, ni mtumwa, ni mtu ambaye wa cheo cha chini, ndiyo Allah amempa uongozi, ndiyo tumtii, tumsikie na tumtii. Naam, subhanallah, sikia hii. Mtume sallama anaendelea anamwambia, fa innahu man yaish minkum fasara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu duniani fasara ikhtilafan, ataona tofauti nyingi sana, ziko wazi, ikhtilafan kathira, tofauti nyingi sana, nyingi sana. Hasa kuhusu makundi haya mzee, makundi haya Kadiania, Ahmadiyya, haya Ibadhia. Kuna na siku ya Ibadhia na wenyewe lazima wazungumzwe vizuri sana, watu waelewe. Sheikh, nitakuombeni hilo na tuliweke kwenye saa. Hey, lazima Sheikh, watu muunderstand, muelewe. Mwenye kuelewa aelewe, mwenye hataki kuelewa yeye na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tunajivua kitanzi, tunajitoa kitanzi shingoni. Anasema man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin adu alayhi binawajidh, shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu wane, ndugu zangu, mshikamane nazo kwa magego ndugu zangu. Naam, ar-rashidin. Mtume sallama anaendelea katika kuwasia, anawaambia masahaba, anawaambia adu alayhi binawajidh wa iyyakum wa muhdathat, wa iyyakum, tahadharini, muragawe, wa muhdathat, na kuzua na kucreate katika dini. Wa iyyakum, hadha khatar ya akhi, hii ni khatar ya sheikh, hatari kubwa sana sheikh. Acha kumkingia, acha usimkingie ndugu yako, hapana sheikh. Mtume salama anasema nini? Sallama, wa iyyakum wa muhdathat, tahadharini na kuzua katika dini na kucreate katika dini ndugu zangu. Muhdathatul umur, naam, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kulla, hakika katika kila utakachozua katika dini, kila utakacho create katika dini, kila utakacho teknike ukakifanya tekniki katika dini, kila muhdathatun bid'a, kila utakachozua katika dini ni bid'a. Hakuna bid'a nzuri, hakuna bid'a mbaya. Bid'a ni mbaya, bid'a ni bid'a tu. Naam, kila muhdathatun bid'a wa kila bid'atin dalala wa kila dalalatin fi nar. Na kila bid'a ni upotevu, na kila bid'a, kila uzushi ni upotevu ndugu zangu. Naam, rawa Abu Daud, hadithi amerawi Abu Daud ndugu zangu. Hii inaonekana inatuonyesha uhatari mbaya sana ndugu zangu, uhatari wa bid'a. Hii ilikuwa ni mawaidha Mtume sallam anayazungumzia masahaba ndugu zangu, ambayo ilikuwa ni kama vile wasia. Masahaba wanasema, Mtume, tunaona kama unakwenda wewe, hii inaonekana kama ndio mwisho wako, tupe wasia Rasulullah. Mtume sallam anawahusia vipengele hivi ambavyo nimekuhusieni leo ndugu zangu, ambavyo ni hatari sana ndugu zangu. Naam, bid'a ni mbaya, bid'a katika jamii ni mbaya. Bid'a, vile mtu wa bid'a mara nyingi huwa anaona kama yeye ni sahaba. Mara nyingi mtu wa bid'a hujiona yeye ni sahaba, si shetani anamuonesha kama wewe ni sahaba, yeye ni sahaba kabisa. Kusema ajiretrouver sio rahisi, sahaba kabisa. Sahaba anapiga adhkari zake, anakaa kwenye pembe, atokage msikitini, sa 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 ka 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 ka. Sasa ngapi mzee? Ka kutoka hapo ushanga mpaka kule, ndo mbuzi wanaleta, ndo mganga, ndo anatibu, ndo mwenye kubuli, waliambia yeye ni kubuli, ndo sharifu, ndo wali, kila kitu ni yeye sheikh, kila kitu ni yeye. Anamuona Jibril, anamuona Jibril, atamuona Jibril anapanda, umeona shetani, atamuona Jibril. Jibril, wewe ukamwona Jibril. Yani manake unajua hizi zikri hizi ni mtihani. Hu Allah Allah la la hu la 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 la. Yani mtu anaona na vinyi hata hajui, amfungua mlango hata sio wake, anafungua mlango wa mashaitani, anafungua mlango wa majini, anafungua mlango wa viumbe ambavyo sio sahari yake, sio ulimwengu wake. Hiyo yote ni hatari wa bid'a ndugu zangu. Hiyo ni bid'a mbaya sana ndugu zangu. Allah tulinde ndugu zangu, atujalie Rabbi tushikamane na sunna za Mtume Muhammad sallama, pia tushikamane na mashehe zetu ndugu zangu, na kuwaaunu na kuwasogelea na kuwanusuru ndugu zangu, na kukaa karibu yao ndugu zangu, na kuwauliza kile kinachotuletea matatizo katika dini yetu, inshallah tupate ufumbuzi. Naktafi bihadha inshallah taala. Naam, naona bado tunaendelea, mashehe wanaendelea. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.